Zaidi kuhusiana na masuala ya kutumia magroup katika kujenga biashara. Nitakaye kuwa nawaongoza kwa majina anaitwa Anno Mdekwa. Mimi ni manager katika biashara, lakini pia nina experience ya muda mrefu kidogo kutumia haya magroup katika kufanya biashara. Kwa hiyo kitu ambacho nitaenda kushare na wewe leo ni kitu ambacho nina experience nacho, lakini pia ni kitu ambacho ninakielewa kwa sababu nimekuwa nakitumia muda mrefu. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo nitavishare hapa ni vile vitu ambavyo nimekuwa nikivifanya mara kwa mara na nimekuwa nikiona vinaniletea matokeo mazuri. Kwa hiyo karibuni sana, ningeweza kufahamu kama mnanisikia vizuri au kuna changamoto ya sauti kidogo. Okay, naambiwa nasikika vizuri. Okay, basi nitaendelea. Sasa nafahamu watu wengi, inawezekana ni wewe unatamani kuwa unatumia groups lakini haujaelewa ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye. Leo tutaweza kuelekezana hapa na uweze kujua ni vitu gani ambavyo unaweza ukavizingatia wakati unaendesha biashara yako hii kwa kupitia hizi WhatsApp groups. Na tunapokuwa tunazungumzia kuendesha biashara kupitia WhatsApp groups, kabla haujaanza kuseti au kutumia groups zako, ni vyema sana ukafahamu ni aina gani ya groups ambazo unataka kutumia, lakini pia inatakiwa ujue kwamba malengo yako ni yapi ambayo yanakuongoza katika kutengeneza hilo group lako. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana kukifahamu ni lazima ufahamu ni aina gani ya wateja ambao wewe unawahitaji, kwamba group lako unataka lifocus katika kutoa elimu kuhusiana labda na afya ya watoto, labda ni watu wazima au ni vijana na kadhalika. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba ni aina gani ya wateja ambao unawahitaji, kwa sababu usije ukachanganya, labda group lako lina share elimu kuhusiana na masuala ya bedroom, alafu kwenye hiyo group umewajaza wanawake tu, kina mama tu ndo wamejaa kwenye hilo group. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaweza kufahamu target yako. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ni uweze kufahamu hao wateja unawapata kwa njia gani. Ni njia ipi ambayo utaamua wewe kuweza kupata hao wateja? Utaamua kuwapata wateja kwa kupitia ads, matangazo, lakini pia labda au watu wako ambao utaweka kwenye groups labda utawapata kwa kupitia kushare links kwenye groups tofauti tofauti au kushare link kwa watu tofauti tofauti ambao unafahamiana nao waweze kujiunga kwenye hiyo group. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo wewe ni wewe ndio utakaye decide kwamba nataka wateja waje katika group yangu, lakini hao wateja ambao nataka waje kwenye group yangu ni wateja ambao nawapata kwa njia gani? Wewe ndio utakayeamua. Lakini pia inatakiwa uweze kuandaa mwongozo na taratibu ambazo zitaweza kuguide hiyo group yako, kwamba uweze kuseti mwongozo wako uwe nao, kwamba wateja wako ambao wanakuja kwenye grupu watakuwa wanafuata huo mwongozo. Sasa katika haya magrupu au hizi groups ambazo tunazitumia kwenye WhatsApp, zipo groups za aina mbili. Kuna group ya kwanza ambayo imefocus katika kutoa elimu inayohusiana na product, lakini pia kuna groups nyingine ambazo mimi mara nyingi napenda kuziita kama ni professional groups, na huku mbele nitakueleza tofauti ya hizi groups mbili ni ipo katika nini. Lakini pia katika hiyo product groups ni vitu gani ambavyo unatakiwa kuvizingatia ili uweze kuendesha vizuri hizi groups. Tutaweza kuona huku mbele inavyokuwa. Sasa tukianza katika hii product groups, hapa tunaweza tukapata groups za makundi mawili. Group ya kwanza ni ile group ya product ambayo imefocus katika kutoa elimu ya kundi fulani tu la product. Yaani umeweka tangazo, hilo tangazo lako limefocus kuweza kupata watu wa aina wa kundi fulani tu peke yake. Mfano watu wengi wanatangaza matangazo kuhusiana na masuala ya bedroom.
Sasa tangazo lako kule ambavyo unakuwa umeliseti tangazo ambalo linaelezea moja kwa moja unawasaidia watu kuondokana na changamoto labda za mfumo wa afya ya uzazi kwa kutumia bidhaa fulani au kwa kutumia product fulani. Sasa hilo tangazo ambalo utakuwa umeliweka ni either limefocus katika kundi moja tu la watu. Hilo kundi linaweza ikawa ni wanawake, linaweza ikawa ni wanaume, kama ni uzito ni uzito tu, kama ni masuala ya mzunguko wa damu, mmeng'enyo wa chakula na kadhalika. Lakini ni kundi ambalo ni tangazo au ni group ambalo unakuwa umeliandaa limefocus katika aina moja tu ya watu, kundi fulani tu la watu ambalo umeamua kulitarget. Lakini tangazo lako kule katika Instagram au katika Facebook au katika watu ambao umeshare nao moja kwa moja linawaelezea au linawataka watu waje katika group yako, ambako huku katika hiyo group unatoa elimu zaidi kuhusiana na hivyo virutubisho au hizo bidhaa ambazo zinafanya kazi katika hiyo sehemu husika. Lakini pia unaweza ukawa na group la pili au aina nyingine ya group ambayo katika hiyo group wewe unatoa elimu mchanganyiko, kwamba unatoa elimu kuhusiana na bidhaa mchanganyiko ambazo uko nazo. Maybe kuna siku unaweza ukawa na share labda virutubisho ambavyo vinawasaidia watu wenye kuboresha mfumo wa afya ya uzazi. Siku nyingine utashare virutubisho ambavyo vinasaidia katika masuala ya kupunguza uzito, afya ya kinywa na kadhalika. Kwa hiyo group ambayo ni mchanganyiko, humo ndani una share vitu vya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna haya makundi ya aina mbili. Group la kwanza ambalo limefocus katika products peke yake, lakini pia groups ambazo limefocus katika linachanganya masomo ambayo una share humo ndani yanakuwa yanachanganya. Sasa ni vitu gani muhimu ambavyo unatakiwa vizingatie wakati unaendesha hayo magrupu? Either huo umeamua kuchagua group linalo focus katika kundi moja la product, au umeamua kuchagua group ambalo lina share vitu mchanganyiko. Kitu ambacho kinakubeba zaidi katika hilo group lako ambalo umeliandaa ni utangulizi ambao utakuwa umeutoa. Utangulizi ambao utakuwa umeuandaa ndio huu ambao utakusaidia wewe, watu wako ambao wamejiunga katika hiyo grupu waweze kuwa watiifu, waweze kukusikiliza na wasiweze kuleft katika hiyo group. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi unapoendesha grupu, kitu cha msingi kitakachokubeba wewe wakati unatoa hiyo elimu ni utangulizi ambao wewe utakuwa umeutoa. Sasa katika products group, utangulizi wako unaweza ukawa umewekwa kama huu ambao nimeuelezea. Mimi nimetoa mfano hapo, labda ninavyotengeneza groups ambayo limefocus katika product, utangulizi wangu pale juu ninavyojitambulisha, najitambulisha hivyo kwamba mimi naitwa labda Anno Mdekwa, nahusika na masuala ya afya na virutubisho. Unaweza ukaweka kabisa kwamba kutoka katika kampuni hiyo, ingawa sio lazima sana kuweza kuweka hiyo, ila utambulisho wako lazima uwe unajitambulisha wewe unahusika na nini. Lakini kitu kile ambacho ni muhimu, watu wako wanataka wakufahamu unafanya kitu gani, wakutambue wewe ni nani, lakini kitu cha pili wakutambue unafanya kitu gani. Hapa chini nimeelezea. Kwa hiyo na wewe utaeleza kwamba unawasaidia labda wanawake, wanaume au vijana kama wewe kuondokana na changamoto hiyo, utaeleza changamoto ambazo umefocus nazo. Kama grupu yako haina tunasema haina product focus, haujaweka product ya kufocus nayo, labda ni group ambayo inaeleza product mchanganyiko, basi utaeleza vile vitu ambavyo unaweka. Mara nyingi sana mimi group ambayo inahusisha product mchanganyiko huwa nawaambia ninawasaidia. Kama hiyo group inahusika wanawake, inahusika na wanawake na wanaume, basi naeleza kwamba nawasaidia wanaume na wanawake kuweza kuwa na afya njema pamoja na muonekano mzuri. Hiyo ni kwa ufupi kwamba mtu aweze kuwa na afya njema pamoja na muonekano mzuri. Afya njema nitazungumzia kwa upande wa ndani, maanake na virutubisho ambavyo vinamsaidia mtu kuwa na afya njema kwa upande wa ndani, lakini pia muonekano mzuri kwa upande wa nje. Kwa upande wa nje ndio tutazungumzia bidhaa za masuala ya ngozi, masuala ya uzito, bidhaa za nywele na kadhalika. Kwa hiyo lazima niweke hii introduction. Hii introduction ndio itakayonibeba wakati mimi nakuja kushare masomo yangu huku mbele. Lakini pia ni muhimu sana kushare ni kitu gani umeshakifanya au nyinyi mmeshafanya gani. Hapa tumeelezea, umejitambulisha kama wewe unatoka katika kampuni ya Forever Living Product au umejitambulisha kama wewe ni mtu ambaye unahusika na masuala ya afya na virutubisho. Sasa katika Kuhusika kwenu huko na hiyo masuala ya afya na virutubisho ni vitu gani mpaka sasa hizi mmeshavifanya kwa watu? Tanzania Forever Living ina zaidi ya miaka 15. So na wewe unaweza ukaitumia hii kwamba kwa kipindi cha zaidi ya miaka 15, kwa kipindi cha miaka 15 sasa nimekuwa kama najizungumzia mimi, tumekuwa kama nazungumzia kampuni kwa ujumla, wasaidia hapo nawataja labda wanawake, wanaume, vijana, watoto kuboresha afya zao na kuwa na afya njema kwa kutumia virutubisho. Lakini sehemu ambayo itakusaidia zaidi au itakubeba zaidi katika kukuunganisha na masomo yako ambayo unakuja kushare ni hii hapa, kwamba nimegundua au tumegundua kwamba kwenye hii sehemu hii unaelezea vile vitu ambavyo unakuja kuvishare. Tumegundua kwamba katika kipindi chote cha miaka 15 tumegundua labda watu wengi wanapata changamoto nyingi za kiafya. Tumegundua watu wengi labda wanashindwa kuwa na afya njema kwa sababu hivi hivi na hivi. Sasa utaelezea hapo hivyo vitu ambavyo umevigundua, lakini kitu ambacho kinachofuata hapo mbele ni suluhisho ambalo wewe unakuja share. Huu wote naozungumzia ni utangulizi ambao utaubeba katika nini? Katika tunasema katika ile message yako ya kwanza ya utangulizi ambayo utaishare kwenye group ili watu wafahamu wewe ambacho utaenda kushare. Lakini kitu kingine cha muhimu zaidi, inatakiwa uelezeni kitu gani kipya ambacho unaenda kushare nao, kitu gani kipya ambacho wataenda kukipata hao watu ambao wamejiunga katika hiyo group yako, ni kitu gani ambacho wataenda kukipata kutoka kwenye hiyo group. Kinachofuata hapa ni malengo. Lazima ushare malengo ya group yako. Lengo la kutengeneza hilo group ilikuwa ni nini? Lengo la wao kuwepo katika hiyo group, unategemea baada ya wao kuwepo katika hiyo group yako watanufaika na vitu gani? Ni lazima uweze kushare hivyo vitu ili kusudi wale uwape hamasa, watu waliopo katika group yako wape hamasa ya kuendelea kuwepo, lakini pia na kutaka kujifunza zaidi katika hiyo group yako. Sasa katika groups za product, kitu ambacho kitakusaidia uweze tunasema uweze kuendana na wateja ambao uko nao katika hiyo group ni mpangilio wa masomo yako ambao utakuwa unatoa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukishare, wewe umefocus katika kuelezea masuala ya product peke yake. Yaani wateja wako ambao wamekuja tayari wanajua wewe unahusika na bidhaa. Wamekufuata kwa sababu wanataka kuboresha afya zao kwa kutumia bidhaa ambazo wewe uko nazo. Kwa hiyo elimu ambayo utakuwa unaenda kuitoa ni lazima kwanza uanze kuwaonyesha kwa nini wanatakiwa kuweza kutumia hizo bidhaa. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitakiwa utoe elimu kuhusiana na mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha kawaida ambao tunauishi kila siku. Lakini kitu cha pili lazima ueleze uhusiano uliopo katika mfumo wa maisha ya saizi tunayoishi na changamoto za kiafya. Kwa sababu huku mbele wewe unataka kuja kumleta kwenye upande wa nini, wa matumizi ya virutubisho. Kwa hiyo lazima umuonyeshe yeye aelewe mfumo wake wa maisha jinsi saizi unavyombana mpaka unampelekea kupata changamoto hizo za kiafya. Lakini pia katika kuelezea hiyo mifumo yako lazima uelezee kwamba ni kwa nini huyu mtu anapata changamoto, kwa nini huyu mtu anapata maradhi, kwa nini watu saizi wanaumwa mara kwa mara. Unakuta mtu umekaa naye unapiga naye stori mbili tatu, anaanza kulalamika kiuno, analalamika mgongo, kichwa kinamsumbua mara kwa mara. Kwa nini watu wanapata maradhi? Lazima uelezee kwenye grupu yako, uandae mada hizo, share, watu waelewe, connect vizuri. Lakini pia ni lazima uweze kushare ni vitu gani ambavyo mtu anapaswa kuvizingatia ili aweze kuwa na afya njema. Vitu gani mtu avifanye kila siku ili aweze kuwa na afya njema. Sasa kwenye hivi vitu ambavyo unatakiwa kuvishare ili kusudi mtu aweze kuwa na afya njema, ndio tunakuja kuconnect sasa na elimu ya nini? Ya virutubisho. Kwenye elimu ya virutubisho hapa lazima uweze kuelezea kwa uzuri zaidi jinsi mfumo wetu wa mwili unavyofanya kazi. Kabla hujafika kwenye point ya kuelezea virutubisho, elezea kwa ufupi jinsi mfumo wetu wa mwili unavyofanya kazi. Lazima uelezee. Lakini pia baada ya hapo njoo utengeneze connection nzuri kati ya mfumo wa maisha pamoja na virutubisho vyetu, jinsi vinavyokuwa vinafanya kazi na vinavyosaidia. Lakini pia ni muhimu uweze kugusia hiki kipengele cha tatu. Kwa nini watu wengi saizi wanapata maradhi? Lakini pia kwa nini watu wengi saizi wanatumia madawa ya aina tofauti tofauti, lakini katika kutumia kwao hayo madawa Hawapati ahueni au hawawi na afya njema au changamoto zao za kiafya haziishi. Kuna watu wao wanaamini kwamba changamoto zao za kiafya walizonazo labda ndo zinawasababisha wao watumie madawa kwa miaka yote, lakini pia kuna watu wengine wanaishi na maradhi hawajui kama wana maradhi. So ni lazima uweze kumuelezea, uelezee vizuri kwa nini wao wanahitaji kutumia virutubisho. Then ukishaelezea hivyo, connect moja kwa moja na virutubisho sasa ambavyo wewe ulivyo navyo. Lakini pia wakati una connect na virutubisho vyako, lakini pia elezea jinsi mtu anavyoweza kutumia hizo bidhaa zako ambazo uko nazo, kwa sababu hizo ndio ambazo zitakusaidia kuweza, hivi ndio vitu ambavyo vitakusaidia uweze kufanya sales vizuri. Lakini pia ni vizuri sana ukaweza kushare matokeo ya watu ambao wameshatumia bidhaa zetu, testimony, na share hizo before and after. Lakini pia unaweza ukashare jinsi ambavyo wanaweza wakafanya malipo ya bidhaa na kadhalika. Lakini pia unaweza ukashare video clips ambazo zinaonyesha bidhaa zetu jinsi zinavyoandaliwa. Lakini pia jibu maswali ambayo yanaulizwa na wateja mara kwa mara kwenye hiyo group yako, ili kusudi uweze kuondosha zile doubts ambazo watu wanakuwa nazo, kwa sababu lengo kubwa hapa unavyofanya hivi vitu vyote ni uweze kutengeneza uaminifu na mteja aweze kuconnect na wewe. Kumbuka kwamba customer care yako ambayo utakuwa na share au vitu vyako ambavyo utakuwa unavifundisha hapo ndio ambavyo vitakusaidia either wateja waweze kununua bidhaa kwako au wasiweze kununua bidhaa kwako, kwa sababu kama group yako tayari inahusika na masuala ya bidhaa, ana option ya kupata bidhaa sehemu nyingine yoyote. So ni lazima uweze kutoa hii elimu vizuri, aweze kukuelewa vizuri zaidi. Vitu vya kuzingatia unapokuwa unatumia hizi groups za product, tunaposema product focus groups, unapokuwa unatumia hizi groups ni lazima uweze kuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na bidhaa. Hicho ni kitu cha msingi sana. Jitahidi sana uweze kuwa na uelewa mzuri kuhusiana na masuala ya bidhaa. Lakini kitu cha pili ni lazima uweze kujifunza na uweze kuwa na uelewa mzuri jinsi bidhaa zinavyofanya kazi katika na uhusiano wa mfumo wa maisha kwa ujumla. Virutubisho vyetu jinsi vinavyofanya kazi ukihusianisha na mfumo wa maisha wa saizi ambao tuliopo, kwa sababu hivi katika hayo mazingira ndio ambayo yatakayokufanya huyu mteja aweze kununua bidhaa. Mteja wachache sana wateja ambao wananunua bidhaa kwa sababu ya ingredient zilizopo ndani, labda kutokana na ubora na muonekano na kadhalika. Lakini watu wengi wananunua bidhaa kulingana na vile ambavyo wewe unakuwa umemgusa. Umemgusa katika ile point, anaona kabisa kwamba hapa natakiwa nitumie virutubisho, kwamba hapa kuna kila sababu ya kuweza kutumia hivi virutubisho, kwa sababu umemwelimisha kwa undani zaidi. Sasa changamoto ya kutumia hizi groups za product moja kwa moja inatakiwa tuelezane na uweze kuielewa vizuri. Changamoto ya kwanza ambayo inawasumbua watu wengi katika kutumia hizi products group ni mara nyingi unakuwa huna control ya soko pamoja na wateja. Wateja wengi wakishaingia katika group ambayo hiyo group wanafahamu kwamba hii group inaelezea masuala ya bidhaa za kampuni fulani, anapata tips kwako, option ya kwenda kununua hizo bidhaa inabakia kwake yeye. Yeye ndo atajua ataenda kununua sehemu gani. Mteja ambaye ameconnect na wewe vizuri atanunua product kwako, lakini mwingine anaweza kaenda kutafuta sehemu nyingine ya kwenda kununua hizo product. Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni kwenye upande wa control ya price hapa. Kuna control ya bei. Wateja wengi wana balance. Unaweza ukamwelezea product vizuri, lakini baadaye atakuja kuangalia kwenye upande wa bei. Ukishakuja kwenye upande wa bei, anaanza kulinganisha bei yako na bei ya mtu mwingine. Hiyo bei inarelate vipi? Hapa. Lakini kitu tatu, hii competition hii sio sana, kwa sababu hii competition mara nyingi sana imefocus katika uelewa wako wewe kuhusiana na hizo bidhaa, vile ambavyo umeshare na vile ambavyo huyu mtu ameweza kukuelewa vizuri. Lakini pia kwenye kutumia hizi groups kuna faida nyingi sana ambazo unazipata hapa. Faida ya kwanza ambayo unaipata, unaweza ukafanya mauzo kwa uharaka zaidi. Mara nyingi sana mimi hizi products groups huwaga nazitumia ninavyokaribia kufunga mwezi.
Naweza nikarun tangazo karibia kufunga mwezi pale kwenye tarehe 25, 26 na run tangazo. Siku kama ya leo ni siku nzuri sana kurun tangazo, hasa ile ambayo imefocus katika product, kwa sababu watu wengi ambao watakutafuta katika hiki kipindi ni wale watu ambao wanazifahamu product. Kwa hiyo huyu mtu anapokuja kukucheki anahitaji hiyo product, unampa maelezo kwa ufupi tu, unamfafanulia, akihitaji kuchukua product anafanya maamuzi mwenyewe. Lakini faida nyingine ya kutumia hizi products groups inakusaidia kutengeneza wateja ambao ni wa kujirudia rudia, kwa sababu anaelewa product kwa uharaka zaidi na anaelewa jinsi inavyofanya kazi na anaelewa kwa nini atumie hizo product. Kwa hiyo inakurahisishia wewe kuweza kumfanya huyu mtu akawa ni wa kujirudia rudia, kwa sababu kwenye hiyo group ambayo utakuwa unaitumia unakuwa share labda jinsi zinavyofanya kazi na kadhalika na watu tofauti tofauti unakuwa share. Lakini kitu kingine ambacho unakipata kwenye products groups ni rahisi kupata referral. Yes, ni rahisi sana kupata referral unapokuwa unatumia hizi groups za products, kwa sababu ni rahisi huyu mtu kuweza kumshirikisha na mtu mwingine pia bidhaa zinafanyaje kazi au kitu gani amekitumia na kimeweza kumsaidia akaweza kuwa na afya njema. Kwa hiyo ni rahisi zaidi. Lakini pia katika kutumia hizi products groups ni rahisi kuweza kupata watu ambao wanatamani kufanya kile ambacho wewe unakifanya. Mimi nina watu karibia kama 11 hivi ambao na wao walijiunga kwenye kampuni kwa sababu tu waliona, walitumia bidhaa zikawafaa na wameamua sasa na wao kuwa wanawasaidia watu wengine kuweza kutumia hizi bidhaa. Muhimu zaidi, huyu mtu ambaye ataamua kuwa msambazaji wa hizi bidhaa, mwelekeze faida ambayo anaitengeneza. Changamoto kuu ya hawa watu ambao wanajiunga kwenye kampuni kama na wao wasambazaji, huwa wanaenda kuwa wale watu wao ambao wanaenda kuwahudumia hizo product, huwa wanawapatia price ile ile ambayo yeye anachukulia ofisini. Kwa hiyo ni vizuri sana huyu mtu anavyosema na yeye anataka kuzisambaza hizo bidhaa, mweleze kabisa kwamba hii ni biashara, aelewe price ya kununulia, aelewe price ya kuuzia. Lakini pia hii ni njia rahisi pia ya kupata watumiaji ambao wamesajiliwa kwenye kampuni, watumiaji ambao watakuwa na, ambao wana ID namba zao na ambao wanakuwa na uwezo wa kufanya manunuzi muda wowote. Wakati naanza biashara, wakati naanza kutumia hizi groups, kuna group niliwahi kutengeneza la afya wanawake. Wanawake walikuwa wanalalamika sana price. Ile group ilikuwa lina watu 76. Ikabidi wale watu waliopo katika ile groups, nadhani nusu ya wale watu niliwasajili. Nilivyowasajili nikawa nawapa option ya kununua wao wenyewe product kwenye kampuni. Na baadhi ya wateja ninao mpaka leo wanaendelea kununua, na kuna wengine baada ya kupata matokeo mazuri waliacha kununua hizo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya advantage ambazo utaweza kuzipata ukiweza kutumia hizi products groups. Kwa hiyo ni wewe kuamua sasa utatumia products groups na utaamua kutumia groups ambazo ni mchanganyiko au utaamua kutumia groups ambayo group la limefocus katika sehemu moja moja. Na sehemu ya pili au aina ya pili ya groups ambazo mimi nazitumia pia ni hizi professional groups. Hizi professional groups, kwanza kabisa wewe unavyokuwa unazitengeneza hizi groups au aina ya tangazo ambalo unaliweka wewe, unaji introduce kama wewe ni professional au ni mtu ambaye unawasaidia watu katika sehemu fulani au katika changamoto fulani. Wewe umejikita katika kuwasaidia watu katika kundi fulani. Inaweza ikawa ni kundi labda la watu wenye changamoto labda ya pressure, changamoto za kisukari, changamoto za mmeng'enyo wa chakula, changamoto ya tezi dume. Unawasaidia watu wasiweze kupata maradhi ya tezi dume, unawasaidia watu waweze kupunguza uzito. Yaani wewe ndio unakuwa umeamua kwamba wewe ni pro katika sehemu fulani na unawasaidia watu kuondokana na hiyo changamoto. Unapokuwa umejiintroduce au umetengeneza groups ambazo zimefocus katika professional tool. Hizi ni groups ambazo humo ndani maanake hautashare product. So huyu mtu ana focus na wewe zaidi. Huyu mtu anakuamini wewe kama brand. Yaani anakuchukulia wewe kama brand.
Ni mtu ambaye unajitegemea na ni mtu ambaye una huduma yako ambayo unaishare, ambayo hiyo huduma unayoishare ina suluhisho ndani yake. Kwa hiyo mteja anakuamini wewe na anaamini katika ile huduma ambayo wewe unaitoa. Hii ni aina ya pili ya groups ambazo binafsi nazitumia pia. Sasa katika hizi professional groups kuna mambo ya msingi ambayo inatakiwa kuyazingatia ili kusudi uweze kuendesha hizi groups vizuri. Jambo la kwanza ni kwenye utangulizi. Kama ilivyokuwa kwenye products groups, na huku pia hivi hivi kwenye hizi groups za professional ni lazima utengeneze utangulizi mzuri ambao utakusaidia kuconnect mteja wako aweze kuconnect na wewe vizuri. Kwanza kabisa inatakiwa kufahamu wewe ni nani. Kwa hiyo utajiintroduce jina lako, unafanya kitu gani, utajiintroduce, utaelezea, lakini pia umeshafanya kitu gani, una experience ya muda gani. Lakini pia lazima uelezee kwenye hapa kwenye kugundua makosa hapa ni muhimu sana hapa, na ninaparudia kwa sababu hapa kwenye kugundua makosa ndo panakusaidia kukulinki kati ya wewe pamoja na mteja wako. Hapa panakusaidia kukulinki kati ya huduma yako ambayo unaitoa na changamoto za wateja wako ambazo wako nazo. Lakini hapa pia ndo panapokusaidia wewe kuweza kutengeneza connection nzuri ya mteja, kwa nini ya kuamini wewe. Kwa hiyo hapa ni muhimu sana kwenye kuelezea hiki kipengele. Lakini pia inatakiwa uelezee kwa nini watu wanapata labda changamoto fulani. Hiyo sehemu ambayo wewe umefocus nayo, labda watu wana uzito mkubwa. Watu wana uzito mkubwa, lakini kwa nini hao watu wenye uzito mkubwa hawapati suluhisho ambalo ni sahihi? Kwa hiyo lazima uelezee hapa. Hivi vipengele hivi ni muhimu sana uweze kuviandika kwenye group yako before hujaanza kufanya training. Watu wako wamesha join kwenye groups, wapo pale wametulia. Hivi vipengele ni lazima uvishare kwenye groups waweze kuelewa. Kwanza kabisa, watu wengi ambao utakuwa umefocus nao hapa kuwapata katika hiyo sehemu ambayo umechagua, watu wengi huwa wanakuwa hawaelewi changamoto zao ni nini hasa kabisa, hawaelewi. Mfano nitazungumzia labda mtu mwenye tatizo la nguvu za kiume. Unajua kuna watu ambao wanakuja wanakuambia, brother, mimi na tatizo la nguvu za kiume, naomba nisaidie niweze kukaa vizuri. Lakini kiufupi ukimuuliza changamoto yake imesababishwa na nini, haelewi kwamba yeye amejikuta tu hana uwezo wa kushiriki vizuri tendo la ndoa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuelezea hapa vizuri. Lakini kitu cha pili, watu wengi ambao watakutafuta hapa ni watu ambao hawafahamu ni kitu gani wakifanye ili kusudi waweze kuondokana na hizo changamoto. Kwa hiyo lazima wewe uweze kuandaa hivi vitu. Na mara nyingi sana hawa watu ukiwauliza utakuta anakuambia ameshatumia vitu vingi, ameshatumia kila product ili kusudi kuondokana na hii changamoto, lakini hajapata suluhisho. Lakini pia watu wengi hawafahamu ni vitu gani inatakiwa wavizingatie ili kusudi waweze kuondokana na hizi changamoto. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe unavyoshare, unavyokuwa umeandaa group lako uweze kuelezea hivi vitu. Ni lazima uweze kuelezea waweze kuelewa kwamba ni vitu gani ambavyo wanatakiwa wavifanye ili kusudi wasiweze kupata tena hizo changamoto. Kwa hiyo kwenye mwongozo wako lazima uweze kuintroduce hivi vitu vyote waweze kuelewa kwamba kwenye hii group watajifunza vitu gani ambavyo vinaenda kuwasaidia. Sasa tukija katika darasa, hapa nazungumzia darasa ambalo ni la professional groups. Groups ambazo zimefocus katika kuelezea, kuichambua changamoto husika ambayo umeamua kudili nayo. Kwanza kabisa inatakiwa utoe ufahamu, uelezee vizuri hiyo changamoto kwa undani zaidi, mtu aweze kuielewa changamoto yake ni ipi. Mfano, kama mtu ana tatizo la nguvu za kiume, unajua watu wengi huwa wanatufuata sisi tunaohusika na masuala ya bedroom. Mtu anakuja anakuambia, bro, mimi na tatizo la nguvu za kiume. Lakini ukimuuliza tatizo la nguvu za kiume unalielewa ni nini, haelewi. Lakini kumbe wewe inatakiwa uelezee, unavyozungumzia tatizo la nguvu za kiume unazungumzia tatizo gani? Mtu anashindwa kutoa mbegu za kutosha, labda mtu anakosa hisia za kushiriki tendo la ndoa, labda maybe anashindwa kurudia kushiriki tendo la ndoa. Unapozungumzia masuala ya uzito mkubwa, mtu aelewe Huo uzito mkubwa huu mpaka mtu anapata hiyo changamoto ya uzito mkubwa, vitu gani ambavyo vipo huku nyuma vimeanzia, changamoto yake ni nini, labda chanzo kinachosababisha hiyo kitu kutokea ni nini, visababishi, vitu gani ambavyo vinasababisha aweze kuwa na hiyo changamoto. Lakini pia huyu mtu aelewe ni kwa nini hapati suluhisho la hiyo changamoto ambayo yeye yuko nayo. Ameshatumia vitu vingi sana, lakini anakuta hapati suluhisho. Lazima umuelezee katika hiyo group aweze kuelewa. Lakini pia inatakiwa uelezee mistake ambazo wanazifanya, makosa ambayo wanayafanya watu wengi au watu wengi wenye changamoto kama ya kwake. Ni vitu gani ambavyo, ni mistake gani ambazo wanazifanya. Na lakini pia madhara ambayo anaweza akaja akayapata baadaye kwa yeye kuto kuelewa changamoto yake vizuri. Hii kitu ina faida yake nzuri sana. Unavyoelezea hii sehemu, mteja unavyomuelezea ielewe changamoto yake yeye kwa undani zaidi. Nimesema kule mwanzoni hii professional groups inakusaidia kutengeneza brand, inakusaidia mteja aweze kuconnect na wewe vizuri sana. Sasa unavyoelezea hii changamoto, unavyozielezea hizi changamoto na unazichanganua vizuri, yeye aweze kuielewa vizuri. Kitu cha kwanza, huyu mteja anakuamini wewe. Anaamini kwamba unamuelewa vizuri, yani unamfahamu vizuri changamoto yake vizuri kabisa. Kwa hiyo kitakachokuwa kinajengeka kwake ni kwamba wewe unaelewa ni kwa njia gani aweze kuitumia kusudi kuweza kuondokana na hilo tatizo ambayo yuko nayo. Na usishangae katika hiki kipengele tu cha kwanza cha kuchambua changamoto yake, kuna mtu atakwambia, atakupigia simu atakwambia, brother, ulichokiongea yani ni kama unanizungumzia mimi vile, yani ni kama unanielezea mimi. Ana connect na wewe vizuri zaidi. Kwa hiyo kwenye hiki kipengele cha wao kuweza kuifahamu changamoto, ni vizuri sana ukaelezea kwa uzuri, ukaelezea kwa undani, yeye aweze kuielewa vizuri changamoto yake. Ukishaelewa, ukishamuelezea hapa vizuri, akapaelewa vizuri, nenda kwenye kipengele cha pili. Kwenye kipengele cha pili unaenda katika kipengele ambacho kinampa awareness sasa, kinaanza kumpunguzia ile maumivu ya hapa ndani. Baada ya kufahamu tatizo lake, ameshafahamu madhara ambayo anaweza akajitokeza kwa baadaye kama hatazingatia vizuri. Nenda kwa undani zaidi, muelezee sasa ni vitu gani ambavyo anaweza akaanza kuvifanya ambavyo vitamsaidia kwanza kupunguza maumivu. Kuna kipindi nilikuwa na group moja la joints. Of course bado ninalo hilo group la joints. Kwenye hilo group la joints nilishare elimu ya joints, nikawaelezea vizuri, wakaweza kuelewa vizuri. Walielewa changamoto yao kwa undani kabisa, wakaielewa vizuri. Lakini mimi niliruka kipengele hiki cha pili cha kutoa maelezo ni nini wanatakiwa kukifanya ili kusudi waweze kuondokana na hizi, yaani vile vitu vya awali, hatua zile za awali, ni hatua gani ambazo wanaweza kuzifanya ili kusudi ziweze kuwasaidia kuondokana na hizi changamoto. Hiki kipengele nilikiruka, nilikisahau, nikaenda moja kwa moja kuelezea suluhisho. My friend, ile group walileft watu balaa. Kwa nini walileft? Ni kwa sababu hiki kipengele sikuweza kuwagusia. Kwenye hiki kipengele cha pili cha kutoa maelezo ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvizingatia, kuvifanya ili kusudi waondokane na changamoto zao. Share vile vitu ambavyo yeye anaweza akavifanya akiwa nyumbani. Yaani muonyeshe vile vitu gani ambavyo anaweza akavipractice kuanzia nyumbani. So nilivyokuja kugundua kwamba nimesahau hiki kipengele, ikabidi niende nitafute sasa tips za kuwarudisha kwenye njia. Kwa hiyo nikaingia nikatengeneza simple article ambayo inaelezea vyakula, inaelezea mazoezi na inaelezea na vitu vya kufanya nyumbani. Nakumbuka niliwashauri waweze kuwa wanatumia maji ya moto, wawe wanafanyiwa massage kupitia maji ya moto na nini, vitu ambavyo wanaweza akavifanya akiwa nyumbani. Baada ya huyu mtu kuvipractice, kuna wateja wakanipigia simu, akaniambia, brother, mimi nilikuwa na tatizo la kiuno, nilikuwa siwezi kabisa hata kulala vizuri, lakini siku hizi kila mke wangu akinikanda jioni nalala vizuri kabisa, nakuwa niko safi. Kwa hiyo waliokuwa wanafanyia kazi hivyo vitu ambavyo tunasema zile hatua za awali, walioamua kuzifanyia kazi walikuwa wanakuja wananipa feedback nzuri sana. Kwa hiyo na wewe hiki kipengele cha pili usikisahau. Kipengele cha kwanza ni yeye aweze kuelewa tatizo lake vizuri. Kipengele cha pili ni waweze kuelewa ni vitu gani ambavyo wanaweza wakawa wanavifanya nyumbani ambavyo vinawasaidia wao kuwapa ahueni. Kuna wateja ambao unaweza ukawa umezungumza naye vizuri sana, umemaliza, umeclose order kila kitu, baadaye anakuja anakuambia, sasa brother, naweza nikawa natumia matunda gani, naweza nikawa natumia mboga mboga gani nyumbani. Kama huyu mteja amekuuliza yupo kwenye group, basi inatakiwa ufahamu kwamba kuna kipengele umekiruka katika kutoa masomo Oh, hiki kipengele ukikizingatia, hilo swali utalipata. Ni kipengele cha tatu, baada ya kuwa umeshawapatia vitu ambavyo wanaweza wakawa wanavitumia nyumbani au wanaweza wakawa wanaviapply nyumbani, kumbuka bado unaendelea na mada yako inaendelea katika group. Kwa hiyo vile vitu ambavyo unavishare wawe wavifanyie majaribio nyumbani, unawapa kipindi. Mimi huwa nawapa siku moja, siku mbili au siku tatu, itadipendi na ni kundi gani la wateja niko nao. Nawapa hivyo vitu wavitesti katika hizo siku tatu. Hivyo vitu nikishawapatia vikaanza kuwapa mabadiliko, wameanza kupata mabadiliko mazuri katika miili yao, na kuja sasa kwenye kipengele cha tatu. Kwenye kipengele cha tatu hapa na introduce program, mwongozo wa program yangu ambayo mimi sasa niko nayo, ambayo hii program inaenda kumsaidia yeye kumaliza changamoto yake moja kwa moja ambayo yuko nayo, kwa mtu ambaye ana changamoto sasa. Lakini kwa yule ambaye hana changamoto, na introduce program ambayo yeye itaenda kumsaidia sasa either kumlinda, kumfanya aende kuwa na afya njema na kadhalika. Kwa hiyo kipengele cha kwanza unachanganua changamoto alionayo. Kipengele cha pili uintroduce vitu ambavyo anaweza akawa na vipractice nyumbani. Kipengele cha tatu, leta sasa programu yako ambayo wewe uko nayo. Kwenye hii program inatakiwa uelezee kwa uzuri zaidi au kwa undani zaidi programu yako imebeba nini. Unapozungumzia program usizungumzie kwamba nina virutubisho lishe vya kwenda kukusaidia kuondoa hilo tatizo. Utakuwa umemtengenezea mazingira huyu mteja akuulize una virutubisho gani. Kwenye products group kule unavyomsaidia huyu mtu ndio unaweza ukasema labda nina package ya virutubisho, labda nina bidhaa hizi ambazo ukizitumia, labda nina bedroom package, labda nina macho money package, unaelezea hizo package kwenye zile products group, kwa sababu tayari anafahamu wewe unahusika na masuala ya nini ya product. Lakini unapokuja kwenye kipengele hiki cha professional, hapa tunazungumzia program. Elezea una program, na hata akikuuliza program yako inahusika na nini, unaeleza. Mimi ninavyo mteja akiniuliza, kwani wewe umesema una program, program yako ina nini na nini? Namwambia program yangu ina mwongozo wa lishe, virutubisho, mazoezi na mfumo sahihi wa maisha ambao mimi nitakupa guidance kwa kipindi cha siku 90 mpaka siku 180. Itadipendi na wewe unataka huyo mtu awe mteja wako kwa kipindi gani au atumie bidhaa zako kwa muda gani. Mimi huwa nawaambia nina program ambayo hii program yangu inajumuisha virutubisho lishe, inajumuisha mazoezi, inajumuisha mwongozo sahihi wa ulaji, lakini pia na mfumo sahihi wa maisha ambao utaufuatisha katika kipindi cha siku 30 mpaka siku 90 kama changamoto yako ipo katika hatua za awali au hauna changamoto unataka kuboresha tu afya yako. Lakini pia kwa siku 90 mpaka siku 180 kama tayari changamoto uko nayo na unahitaji kupata usimamizi sahihi wa kuweza kumaliza hiyo changamoto yako. Kwa hiyo nampa program, na ni vizuri sana kama umeamua kufocus na package fulani au vitu fulani, ipe package au ipe program yako jina. Jina tu lolote lile ambalo utakaloamua. Unajua Forever hawajui kama kuna bedroom package. Sisi tu ndo Tanzania tu tunajua kuna bedroom package. Na kuna mtu inawezekana alikaa akafikiria akaamua kuintroduce bedroom package. Kwa hiyo na wewe program yako ipe hiyo program yako, humo ndani itakuwa imebeba hivyo vitu ambavyo nimevielezea hapa. Masuala ya lishe, masuala ya mfumo wa maisha, masuala ya mazoezi, masuala ya ulaji, hivyo vyote vitengeneze vikae kwako. So huyu anapokuja kwako kununua, ananunua program, anunue kirutubisho peke yake. Lakini pia unapokuja kuelezea sasa, kutoa ufafanuzi vizuri kuhusiana na programu yako, toa ufafanuzi kwa undani, elezea vizuri programu yako inafanya kazi kwa namna gani. Ielezee vizuri huyu mtu aweze kuielewa hiyo programu yako hiyo inafanyaje kazi, aweze kuelewa kwa undani zaidi. Lakini pia kwenye kuelezea hii program, unavyoifafanua vizuri, fafanua katika hiki kipengele. Kwanza kabisa inatakiwa uelezee jinsi changamoto, okay, kabla sijafika huku.
Kwenye kuelezea ile program inatakiwa uongeze faida ambazo ataweza kuzipata katika hiyo program. Lakini kuna jinsi ya kuongeza upana wa somo lako au soko lako la hiyo program. Yaani kuna namna jinsi ambayo unaweza ukaiongeza kwamba programu yako isijibane tu. Kama programu yako ya uzito isijibane tu kwenye uzito hapo peke yake. Kama programu yako inahusisha masuala ya bedroom isijibane tu kwenye upande wa bedroom. Kama programu yako inahusisha labda kwenye mfumo wa uzazi isiishie tu pale. Kuna hii namna nzuri ya kuweza kuongeza upana wa somo. Upana wa somo unaweza ukauongeza katika namna mbili. Namna ya kwanza ni jinsi changamoto ambayo umeamua kufocus nayo inavyoweza kapelekea tatizo jingine kutokea. Kwa hiyo hapa inakusaidia kuweza kuintroduce package nyingine au program nyingine ndani yake. Mfano, kama unadili na masuala ya uzito mkubwa, kama unadili na masuala ya uzito mkubwa, ukishaelezea somo lile la uzito mkubwa, mtu akalielewa vizuri pale ndani, changamoto yake na kila kitu, akaelezea vitu vya kuzingatia, ukamshauri akaanza kuvifuatisha, ukamleta kwenye program ambayo uko nayo, akaanza kuielewa. Kama bado hajakaa vizuri, hajaconnect vizuri au hajaielewa vizuri hiyo program yako inavyofanya kazi vizuri, kuja kwenye hiki kipengele kingine. Unapanua somo sasa. Hiyo program yako ulionayo au hiyo program yako ulionayo inasaidiaje kwenye vitu vingine? Tunakuja labda kwenye upande wa uzito mkubwa. Kwenye kupanua somo utaelezea jinsi uzito mkubwa unavyoweza kupelekea mtu kupata changamoto nyingine za kiafya. Mfano, masuala ya changamoto labda za presha, masuala ya kisukari, tezi dume, unaelezea vizuri nguvu za kiume na kadhalika. Then ukishaelezea hapo hayo masomo, kumbuka ni masomo ambayo yanajitegemea. Ukishaelezea hayo masomo, then lete sasa programu yako ambayo uko nayo kwamba uzito unaweza labda somo lako unaweza ukaelezea kwamba jinsi uzito mkubwa unavyoweza kupelekea changamoto ya nini? Ya pressure. Ukaelezea changamoto ya uzito mkubwa inavyoweza kupelekea mtu kupata changamoto ya nini? Za pressure. Ukishaelezea hizo changamoto, then unarudi tena kwenye programu yako kwamba lakini ukiweza kuitumia labda programu yangu ambayo niko nayo, au unaweza ukasema ukiweza kutumia labda fit program nilionayo labda ya siku 20 ya siku 24, maana hapo nazungumzia C9 pamoja na F15. Ukiweza kutumia programu yangu hii ya fit program itaweza kukusaidia katika hiki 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 na hiki. Utaelezea. Ukishaelezea, lakini wakati huo pia utaelezea ukiweza kumaliza hii program kuitumia itakuwa imekusaidia wewe kukuepusha na hizi changamoto ambazo umeshazielezea, labda ni changamoto ya pressure, ni changamoto ya sukari, ni changamoto ya tezi dume na kadhalika. Kwa hiyo hapo umetanua soko na jambo zuri zaidi, ukishakuwa umetanua hivi, huyu mtu hatafikiria tu kwamba unamuuzia hiyo program imsaidie kupunguza uzito peke yake, ila atafikiria kwamba anachukua hiyo program kwenda kuitumia ili kusudi apate na faida nyinginezo za ndani ambazo akitumia hiyo program. Kwa hiyo hapa tunapanua soko kwa njia hiyo, au tunapanua somo kwa njia hiyo. Lakini njia nyingine ya kuongeza upana wa programu yako au mtu aweze kuchukua programu yako, unaielezea kwamba jinsi changamoto nyingine za kiafya zinavyoweza kupelekea yeye kupata hilo tatizo husika ambalo yuko nalo. Hapa nimeweza kuweka mfano wa bedroom package. Okay. Unaweza ukazungumzia mfano labda wa jinsi kuto kupata choo, masuala ya taka mwili, mtu kuwa na taka mwili nyingi, labda mtu anapokuwa na msongo wa mawazo au mtu anapokuwa na uzito mkubwa, masuala ya kisukari, masuala ya pressure, masuala ya bawasiri yanavyoweza kupelekea mtu kupata changamoto ya nguvu za kiume. Sasa hiki kipengele chenyewe kinahusisha changamoto nyingine za kiafya au changamoto nyingine za mfumo wa maisha ambao mtu yuko nazo zinavyoweza kupelekea tatizo jingine au zinavyoweza kupelekea hilo tatizo kuweza kutokea la masuala ya nguvu za kiume. Kwenye groups zetu kuna watu ambao wanajiunga kwenye hizo groups, unakuta anakwambia ana tatizo la nguvu za kiume. Anakwambia mimi niko vizuri tu bwana, mimi sina tatizo la nguvu za kiume au sina tatizo la tezi dume, nimeingia tu kupata elimu. Lakini huyo mtu unaweza ukimuuliza kwenye upande wa upataji choo, kwa siku anapata choo mara moja au anaweza akapitisha hata siku mbili siku tatu hajapata. So unapokuja kushare somo kwamba jinsi kuto kupata choo kwa wakati kunavyoweza kupelekea ukapata tatizo la nguvu za kiume, ukatengeneza somo lako pale ukalishare kwenye hiyo groups, kwenye hizo groups zako au kwenye hiyo group ukaelezea vizuri, unamwamsha huyu mtu ambaye ana tatizo la kuto kupata choo kwamba afikirie kwamba okay, kumbe mimi bwana na tatizo langu la kuto kupata choo. Hili tatizo linaweza ikanifanya baadaye Nikawa baba jinga. Kwa hiyo atakuja kufanya maamuzi, na maamuzi ambayo atakuja kuyafanya, either atatumia package ya kumsaidia yeye kuweza kupata choo, aweze kupata choo vizuri, au atatumia na hiyo package nyingine ambayo wewe uko nayo. Kwa hiyo njia nyingine ya kutanua soko au kupanua somo ni kwa kuhusisha vitu vingine ambavyo vinaweza vikapelekea changamoto ambayo mtu yuko nayo. Kwa hiyo kumbuka hapa, kitu cha msingi zaidi unachokifanya, kila mada ambayo utakuwa unaishare usisahau kuhusisha na programu yako ambayo uko nayo. Kumbuka hapa saizi upo katika kipindi cha kufanya sales. Kwa hiyo package yoyote, program yoyote utakayo introduce kwenye group yako, usisahau kabisa kuhusisha na program yako jinsi inavyoenda kumsaidia. Lengo hapa ni kwamba hawa watu sasa ulishawapa zile intro waweze kuelewa na nini na nini. Hapa saizi upo katika kipindi cha wao kuweza kutumia hizi program. Kwa hiyo lazima kila kitu utakachokuwa unakishare mwishoni uweze kuhusisha na program yako inavyofanya kazi. Sawa? Sasa unapotumia hizi groups za professional, kuna baadhi ya mambo ambayo ni ya muhimu kuweza kuzingatia. Jambo la kwanza, chagua sehemu ambayo utaamua kuweka focus. Usiwe mtu ambaye unauza kila product, yani unaamua kufocus kila sehemu, utapoteza focus. Au unaweza ukachagua sehemu moja ambayo inahusiana na vitu vingi. Mfano, labda umeamua kufocus na uzito. Unajua mtu mwenye uzito anaweza akauza hata package ya kisukari, kwa sababu unaweza ukaandaa, umejikita na masuala ya uzito, lakini kesho ukaja ukashare labda tatizo, labda mtu mwenye uzito mkubwa, jinsi mtu mwenye uzito mkubwa anavyokuwa hatarini kupata changamoto ya kisukari, jinsi mtu mwenye uzito mkubwa ambavyo yupo hatarini kupata tatizo la nguvu za kiume, yupo hatarini kupata tatizo la tezi dume, yupo hatarini kupata labda tatizo la pressure kwenye nini, masuala hayo hayo ya uzito mkubwa. Kwa hiyo unachagua sehemu moja unawekea focus, lakini huku mbele ndo unakuwa unaamua kupanua somo lako liweze kutumika vizuri. Lakini kitu cha pili, jifunze zaidi na uweze kuwa mtaalamu katika hiyo sehemu. Usiwe mtu wa kugusagusia. Kwa sababu gani? Huyu mtu anavyokutafuta wewe anaweza akawa ameshakutana na watu wengi sana ambao labda walimpa tu maneno mepesi mepesi matamu matamu akatoa pesa. Anapokuja kwako anataka apate utofauti. Ndio maana unaweza ukawa mteja umeconnect naye wewe vizuri, umeongea naye vizuri na umemintroduce kwenye package vizuri, lakini akaenda kununua kwa mtu mwingine. Kitu kingine, inatakiwa utoe suluhisho kulingana na ulivyomsikiliza huyo customer. Ni vizuri sana ukaweza ukamsikiliza mteja wako na ukaweza kutoa suluhisho kulingana na jinsi ambavyo wewe umeamua kumpatia kulingana na jinsi ambavyo umeweza kumsikiliza. Lakini hapa kuna advantage nyingine ambayo unaweza ukaipata. Unapokuwa unatumia professional groups, wewe ndio unaamua soko lako la kuweza kuwahudumia. Hapa mara nyingi sana hiki kipengele watu wanaotumia professional groups au wanaotumia hizi groups ambazo hazishare product, ile challenge ya product zipo out of stock, product fulani haipatikani na nini, mara nyingi sana inatusaidia sana kukwepa hiki, kwa sababu wewe ndio unakuwa unajua package kwenye programu yako utaenda kumpatia virutubisho gani mteja wako. Lakini pia hapo unaenda kutoa suluhisho kwa watu tu ambao wewe umewatarget. Kumbuka sio kila mtu ni mteja wako wa bidhaa. Ingawa kila mtu anaweza akanunua bidhaa akatumia bidhaa zetu, lakini sio kila mtu ni mteja. Yes, hiyo ni muhimu sana uweze kuelewa pia. Hiyo itakusaidia kukufanya kuwa huru unapokutana na wateja, unawaelezea product lakini hawanunui product. Lakini pia challenge ya kupoteza mteja wako hapa ni ndogo sana, kwa sababu huyu mteja ana connect na wewe zaidi na anakuelewa wewe zaidi, na akishakuelewa wewe zaidi anachukua suluhisho kulingana na vile ambavyo wewe umemwelekeza, kwamba katika anakuamini wewe, wewe umemwambia utampatia program ya lishe yenye mazoezi, mfumo sahihi wa maisha, lakini pia na virutubisho, si ndio? Kwa hiyo ata connect na wewe kuisubiria hiyo program yako. Kwa hiyo mteja ana connect na wewe, anakuamini na anatengeneza brand yako kwa uzuri zaidi. Sasa ni vitu gani ambavyo unaweza ukawa unavifanya mara kwa mara baada ya kuwa unavyoendelea kushare masomo? Kuna hizi shuhuda ambazo ni za muhimu kuwa unazituma mara kwa mara kwenye group yako. Shuhuda ya kwanza, share shuhuda Ya watu ambao wameshatumia program, watu ambao wameshatumia virutubisho. Share hizo shuhuda. Na hapa nazungumzia katika groups zote mbili. Nazungumzia katika groups zile zinazohusika na product na groups ambazo zimefocus katika aina moja ya wateja. Maana nazungumzia professional. So hapa jitahidi kushare shuhuda. Shuhuda ndo mara nyingi sana zinasaidia kuweza tunasema kumfanya mtu aweze kufanya maamuzi. Lakini pia share testimony za watu ambao wamefanya malipo, ni muhimu sana ukafanya hivyo, kwa sababu kuna mwingine hafanyi maamuzi kwa sababu anaona gharama ni kubwa. Anavyoona watu wengine wanalipia, ana connect na wewe vizuri. Lakini pia ni vizuri sana ukawa una share feedback na feelings za wateja wanazopata baada ya kuanza kutumia program. Jamani, watu wetu wananunua sana feelings. Hizi feelings, ile feeling anayoipata anapotumia hicho kirutubisho, ndo watu wengi wananunua hiyo product. Kuna nadhani ni nani alikuwa anatutrain? Nadhani sijui ni Nauka. Nadhani alikuwa anatutrain siku hiyo, akawa anazungumzia watu wengi wananunua product kwa sababu ya feelings. Wanasema ukipita YouTube au ukipita katika Instagram ukakutana na tangazo la Coca linavyoelezea ile kuonja msisimko, ile clip inavyohamasisha ile kuweza msisimko unaopata unavyotumia kile kinywaji, ile ndio inawafanya watu wengi kuweza kununua hiyo kinywaji wakanywa. Lakini akienda kukinywa, ladha inabakia ni ile ile, ladha ya jana ya juzi ni ile ile the same. Lakini ambacho kinamfanya aende kununua ni ile feelings. Kwa hiyo ni vizuri na wewe ukawa una share hizi feelings za watu ambazo wanakuwa wanazipata baada ya kutumia hizi product au baada ya kuanza kutumia product. Lakini pia ni vizuri sana ukawa una share uharaka na urahisi wa mtu kupata matokeo kwa uharaka zaidi anavyotumia programu yako au anavyotumia virutubisho vyako. Ni vizuri sana ukawa ukashare hii. Hii inasaidia sana kwenye kuweza kufanya mtu afanye maamuzi kwa haraka. Kuna watu wanafanya program za kupunguza uzito, wapo kwenye diet. Mtu unakuta anatumia program labda miezi hata 6 au 4, anapunguza kilo 1 au kilo 2. Sasa unapokuja kushare wewe program yako inavyomsaidia mtu kupunguza uzito kwa haraka na kwa kipindi kifupi, inamrahisishia yule kuweza kufanya maamuzi kwa haraka zaidi. Lakini kitu muhimu zaidi cha kushare hapa kwenye upande wa hizi shuhuda, tengeneza story. Jamani, story zinauza sana. Story zinauza. Yaani hii inakupa uhakika kabisa. Sio testimony umeiona mtu anakwambia bwana mteja wangu amefanya hivi amefanya hivi, wewe unaichukua tu unaitupa kwenye group. Mteja anaweza akaisoma akaachana nayo. Lakini unavyotengeneza story, story inasaidia sana katika kufanya sales. Kwa nini inakusaidia? Unavyotengeneza story, unamuelezea vizuri yule mtu alivyotumia ile product. Una connect na baadhi ya watu. Kuna baadhi ya wateja wapo kwenye hiyo group, una connect nao. Yaani unakuta ile story unayoelezea inaendana kama yeye alivyo. Ukielezea vizuri huyo mtu, unamrahisishia kuja kufanya maamuzi. Atakwambia bwana, mimi napitia changamoto kama ya huyo jamaa. Sasa huyu kwani amefanyaje? Kwa hiyo wewe ni rahisi zaidi kuweza kumconnect pale vizuri. Ampa tips zako, una introduce program, anakuja kufanya maamuzi. Kwa hiyo hizi testimonies zote hizi ambazo nimezielezea, usitume tu picha mtu amefanya malipo. Elezea pale chini imekuwaje. Kuna mteja mimi nimemuuzia product yupo USA na nilimsafirishia. Kwa hiyo nilichokifanya baada ya huyu jamaa kulipia package ile, nikaja nika screenshot, nilienda kusafirisha DHL pale, nikarekodi ka clip kafupi, nikatuma malipo kwenye group jinsi alivyolipia, nikatuma mzigo wake, nikaelezea story chini kwa ufupi jinsi huyu jamaa alivyoweza kulipia hiyo package na alivyo na hamasa ya kupokea mzigo wake, na nikamtumia pale, nikawatumia pale screenshot. Baada ya kumtumia jamaa receipt ile, akaona mzigo na jinsi ambavyo nimeupaki, nikatuma kwenye group, nikaelezea pale ka story kwa ufupi. Kuna jamaa mmoja akaja akakomenti akasema, imagine huyu jamaa yupo Marekani, amekuamini na ametuma hiyo pesa yote, mimi niko zangu Kigoma huku Kasulu, lakini sitaki kukutumia 397,000 ili niweze kupata pakeji yangu. Naomba mwisho wa mwezi ukifika nipigie simu hata 15 nikutumie hiyo pesa. Huyu jamaa aliyenitumia hiyo message, baada ya kuona nimeelezea kale ka story kwa ufupi, akapata hamasa na akapata uchungu kwamba mtu yuko mbali ametuma pesa, Anifahamu, na huyu mtu naweza nikamzimia hata simu na asinipate tena. Lakini huyu mtu wa karibu yeye yuko tu hapo ambapo anaweza akapanda gari kesho kesho kutwa akafika hapa Dar es Salaam, ametuma pesa. Kwa hiyo hizi story hizi zinasaidia sana. Hata hizi feedback ambazo unazituma hizi feelings, tengenezea story. Jinsi mzigo iliyotumwa, iliyopokelewa, mteja akishapokea mzigo mwambie screenshot, akupigie picha akutumie. Muulize pia, bwana, unajisikiaje kupokea mzigo wako? Hivi ulikuwa unajisikiaje wakati unatuma pesa? Ulikuwa unapata feelings gani? Na ulikuwa kichwani mwako ulikuwa unawaza nini baada ya kunitumia pesa na nini na hivi mzigo? Pata conversation mbili tatu, zile conversation ambazo unazipata zile zipeleke kwenye group. Ukizipeleka kwenye group zinakusaidia sana kutengeneza trust ya wewe na wateja wako. Wateja wengi wataweza kufanya maamuzi ya kuweza kulipia hizo package. Sasa baada ya kuwa umeshatengeneza hizo groups zako, jamani, kuna hizi activity. Hizi activities zimefocus katika groups za aina zote mbili. Zimefocus katika zile groups ambazo ni product groups na zimefocus katika hizi groups ambazo ni professional. Tukianza kwenye product groups. Kwenye product groups, nikianza kwanza kwenye activity. Kwenye activity ambazo nazizungumzia hapa, nazizungumzia activities ya kwanza hii ni ya kupiga simu. Usiogope kupiga simu. Jamani, pigeni simu. Piga simu kwa mteja wako. Usipozungumza na mteja, kuna mtu atazungumza na mteja. Usipo connect na mteja wako vizuri, kwenye group yako kuna virus inaweza ikawa imeingia. Wewe una share kwenye groups, udili nao inbox, kuna mtu ana connect nao inbox na anafanya sale. Kwa hiyo ni vizuri sana uzungumze na hawa wateja wako. Kitu cha pili, andaa direct text ambazo zinakusaidia kuconnect na hao wateja vizuri inbox. Tuma hizo direct text, tuma mara kwa mara, zitakusaidia kuconnect wewe vizuri na hao wateja wako. Lakini pia tengeneza broadcast. Lazima uwe na broadcast zako. Yaani hii ni ya muhimu sana kuweza kuwa na broadcast. Ni muhimu, ni muhimu sana. Hakikisha unakuwa na broadcast. Na hizi broadcast ambazo nazizungumzia ni broadcast ambazo zinajikita katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, tengeneza broadcast ya wateja wako wote ambao umeweza kuzungumza nao. Mimi nikimpigia simu mteja nikizungumza naye, nikimaliza namwambia naomba usave namba yangu ya simu kwa sababu kuna group naenda kukuadi au kuna sehemu naenda kukuadi ambako nitakuwa na share na wewe masomo mara kwa mara au nitakuwa na share na wewe tips mara kwa mara. Lengo hapa ni nataka huyu mteja aweze kusave namba yangu. Akisha save namba yangu, mimi naenda kwenye broadcast yangu pale, wateja ambao wanajiandaa kutumia bidhaa, naenda na muadi pale kwenye ile broadcast. Hapa najua kuna tips zangu ambazo nitaendelea kushare nazo za kumpasha moto huyu jamaa aweze kufanya maamuzi, kwa sababu ninavyoongea naye huyu mteja, mteja mwingine changamoto yake ni bei ya bidhaa, anajipanga. Kuna mteja mwingine anashindwa kununua product kwa sababu kuna mteja mwingine anashindwa kununua product ni kwa sababu labda anakosa trust, anakosa imani fulani ya kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo unavyomweka kwenye broadcast na kuanza kushare naye tips kadhaa kadhaa zinakusaidia kutengeneza connection. Lakini pia ni muhimu sana ukaweza kuwa na broadcast ya wateja ambao wanatumia bidhaa kwa kipindi hiki. Mfano kama mwezi huu mimi tayari na broadcast ya wateja ambao ninawahudumia bidhaa ambao wanatumia mwezi huu. Lengo la kutengeneza hiyo broadcast ni uweze kuwafuatilia vizuri, uweze kufuatilia maendeleo yake. Asubuhi pale ukiamka unatuma ka message, vipi unaendeleaje hali yako? Atakutumia pale naye ata reply hivi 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 na hivi. Unaendelea kuconnect naye vizuri. Mchana labda umemuuliza bwana, mchana vipi? Ehe, umeshatumia vile vyakula ambavyo nilikushauri uweze kuvitumia? Au mchana na lunch yako ilikuwaje? Inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo broadcast iweze kugawanyika katika hizo sehemu. Lakini pia ni lazima uwe na broadcast ya wateja ambao wameshamaliza kutumia bidhaa. Hii itakusaidia kwenye kuweza kumuintroduce kwenye virutubisho vingine au kumuintroduce kwenye package nyingine kulingana na maelezo, kulingana na vitu ambavyo unakuwa unaendelea kushare naye. Hizo ni broadcast. Lakini pia usisahau kuwa na groups nyingine. Hizi ni groups nazungumzia kwa Kwa wewe ambaye umeamua kutumia professional groups, hii ni muhimu sana uweze kuizingatia. Professional groups, kama unazitumia professional groups ambazo haushare product, hakikisha una groups nyingine za wateja wanaotumia bidhaa. Mtu ambaye yupo katika group yako ya professional, ya pro, ambako kule hujashare product, akilipia package, unawaambia kabisa kwenye group kwamba jamani, mtu yote atakayeanza program namtoa kwenye hii group nampeleka kwenye group ya pili ya usimamizi zaidi, ambako huku nitampa guidance katika hicho kipindi ambacho mmekubaliana, kama ni siku 30, ni siku 90, unamhamisha unampeleka kwenye hiyo group, unamtoa kwenye hiyo group ya kawaida ambako unashare masomo tu, unampeleka kwenye hiyo group ya pili. Kwa nini unafanya hivyo? Kumbuka kwenye hiyo group haushare product. Huyu mteja akipokea huu mzigo ni rahisi sana kuweza kuja kuposti kwenye group, bwana, nashukuru sana nimezipata bidhaa zangu. Kwenye group yako wewe una share program, tayari kuna baadhi ya customer utawapoteza hapo, kwa sababu kuna mwingine atakwambia ah, okay, kumbe ni bidhaa za Forever. Kuna mtu mimi naweza nikamcheki akaenda kuzichukua, anaweza akaanza kunihudumia. Kwa hiyo unamhamisha, muhamishe, mpeleke kwenye group nyingine. Kwenye hiyo group nyingine atakutana na wenzie ambao wanatumia bidhaa. Kama bado huna idadi ya wateja ambao wanatosha kuenda kukaa kwenye grupu, mweke kwenye broadcast, mtoe kwenye grupu, mweke kwenye broadcast, ila tu asiwepo kwenye group, mweke kwenye nini? Kwenye broadcast. Ila akifanya malipo yake na package yake ukishakuwa umeiandaa, unamsafirishia, itume kwenye ile ile group. Bwana, utamwambia kabisa, bwana, pesa yako nimeipokea, malipo yako uliyofanya ni haya, mzigo wako ni huu, nimeshauandaa. Kinachofuata, kwa sababu umeshapata programu yako, na kuhamisha na kutoka kwenye grupu hii ya kwanza na kupeleka kwenye grupu ya pili ya VIP ambayo ni ina utapata usimamizi zaidi katika kipindi chote unachotumia pakeji yako ili kusudi uweze kupata cheo sahihi. Hapo ambacho huwa kinakuwa kinajengeka kichwani kwa watu wako waliopo kwenye grupu ni kwamba ni lazima na yeye wale waliobakia na wao wafanye maamuzi ili watoke kwenye hiyo group waende kwenye hiyo group ya pili ambayo kuna usimamizi zaidi. Hakuna mtu ambaye hapendi kitu kizuri, wengi wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo unavyomwambia nitakuhamisha kutoka kwenye group moja kukupeleka kwenye group nyingine, wanaobaki wanaamini kwamba sisi huku ndani hatupati care. Kwa hiyo kusudi nipate care lazima nitoke kwenye hii group niende kwenye group ya pili ili nikapate usimamizi zaidi, na ndio kitu ambacho wewe unataka kupata. Kwa hiyo unaweza usimpeleke kwenye group ukampeleka kwenye broadcast. Kwenye broadcast msimamizi utakao kuwa unampatia ni kushare naye tips kadhaa kadhaa ambazo zitampa mwongozo. Kama tayari una group, basi ndio utamweka kwenye hiyo group nyingine, utakaribisha aendelee kupata mwongozo mwingine zaidi kuhusiana na hizo bidhaa ambazo una au program ambazo unazishare. Hiyo ni muhimu sana kwa wewe ambao unatumia professional groups. Kwa wale ambao wanatumia products group, it's okay, unaweza ukamwacha au unaweza ukampeleka sehemu nyingine, ni maamuzi yako mwenyewe utakavyoamua. Tools ambazo unaweza ukazitumia ambazo ni muhimu, lazima uweze kuwa na WhatsApp back sender. Watu ambao wanatumia iPhone mtatusamee, watu ambao tunatumia Android hii ya kwetu ni muhimu sana ukaweza ukawa unaitumia hii inakusaidia. Hii haihitaji uweze kuwa na hizo vitu vingine kwenye kusave namba, ikulazimishi sana usave namba mtu mmoja mmoja. Hii inasaidia kwenye kusave namba kwa mara moja. Lakini pia katika kutuma normal text unaweza ukawa na back SMS sender. Kuna application hii inaitwa back SMS sender, au unaweza ukatumia group SMS sender, inakusaidia kwenye kutuma normal text. Hivi vyote hivi, hizi text zote ambazo nakushauri uweze kuzituma ni zinakusaidia kuweza kutengeneza connection nzuri kati yako wewe na wale ambao unawahudumia bidhaa. Lakini pia ni vyema sana ukaandaa clips zako za mazoezi. Lazima uwe na clips za mazoezi. Kama wewe ni mwanaume unadili na bedroom package, kuna yale mazoezi ambayo ni muhimu sana mwanaume kuweza kuwa nayo, yani aweze kuyafanya wakati anatumia virutubisho. Haya mazoezi yanaweza yakawa ni ya kwako, yaani umeyafanya wewe, au unaweza ukawa umeenda kuyadownload katika YouTube. Muhimu lazima uweze kuwa na mazoezi, kwa sababu unavyouza program unampromise kwamba nitakupatia na guidance ya mwongozo wa mazoezi na nini ambavyo utaweza kuyazingatia. Usipomtimizia hivi, atakudai na ataona umempatia ahadi ambayo ni fake. Lakini kitu kingine ni muhimu sana ukaweza kawa na PDF yako.
kama ni ambayo inahusisha mwongozo wa vyakula, kama sio PDF, vitabu. Kwa watu ambao wanahusika na masuala ya uzito, vitabu viko center pale, vitabu ambavyo vinazungumzia jinsi vyakula na nini, guidance zote za kwenye masuala ya uzito. Kama hautakuwa na hivi vyote, basi tengeneza text yako ndefu ambayo inazungumzia mpangilio wa vyakula. Na huu mpangilio wako wa vyakula unaweza ukauweka katika siku 30 au katika siku tano tano za wiki. Na hivyo vyakula sio lazima mtu avitumie kila siku. Unamshauri kwamba ni lazima aweze kuvitumia mara kwa mara, at least mara tatu mpaka mara tano kwa wiki. Lengo la kumshauri hivyo ni kwamba anapomaliza kutumia virutubisho vyako, wakati anaendelea kutumia kirutubisho kimoja kimoja au kirutubisho viwili, atengeneze na discipline nzuri ya kuzingatia ulaji sahihi, kwa sababu watu wengi wanapata changamoto kwa sababu ya mfumo wa maisha. Lakini kwenye mazoezi pia hivyo hivyo. Kiafya inashauriwa, wanasema mtu lazima atumie dakika at least dakika ngapi? Dakika 150 za kufanya mazoezi kwa wiki, ambazo ni wastani wa dakika 30 kwa siku 5. Yes, dakika 30 kwa siku 5, lakini pia ni dakika 50 kwa siku 3. Kiafya wanashauri hivyo. Kwa hiyo unapokuwa na clips zako za mazoezi, muonyeshe kwamba yale mazoezi ambayo anaweza kawa na practice ambayo ataweza kumsaidia kuweza kufanya, kuweza kuzingatia wakati anatumia program. Nadhani nimemaliza presentation yangu. Labda kama mtu una swali unaweza ukauliza hivyo. Kama mtu ana swali anaweza kauliza. Presentation yangu mimi imeishia hapa. Ukiangalia maswali sioni kama kuna maswali. Okay, kuna swali hapa anauliza Happiness kwamba kwa mtu ambaye hajibu SMS na simu hapokei. Okay. Kwanza kabisa before hujampigia simu mtu wako ambaye yupo kwenye, kwa watu ambao tunatumia groups, kabla hujapiga simu toa taarifa kwenye group yako. Mimi binafsi kama hiyo siku ni ya kuweza kuzungumza na wateja, huwa naandika kwenye groups kwamba leo nitakuwa nazungumza na wasikiliza. Ni siku yangu ya kusikiliza labda wateja. Kwa hiyo nitakuwa na muda labda kuanzia labda saa 5 mpaka saa 7 nitakuwa nasikiliza changamoto zenu. Wewe ambaye utakuwa unataka, utakuwa una swali, unataka kupata mwongozo wowote, nipigie huo muda au nitumie ujumbe inbox ili nikuweke katika ratiba yangu ya watu ambao nitaweza kuzungumza nao. Hiyo ni njia ya kwanza kwenye group. Lakini njia ya pili huwa nawatumia message. Naweza nikamtumia message. Unajua normal text mtu kunani, normal text mtu kuweza kuzisoma ni rahisi zaidi. Kwa hiyo naweza nikamtumia normal text nikamwambia, jamani leo ni siku, ni muda wangu wa kuweza kuwasikiliza watu wangu. Kwa hiyo ningependa kufahamu muda wako sahihi wa kuweza kuzungumza ni muda gani. Lakini pia naweza nikamtumia message kumwambia kwamba labda mimi naitwa mtu fulani nahusika na masuala haya, na leo au muda wangu mzuri wa kuweza kuwasikiliza wateja wangu, ningependa kufahamu muda wako, kama upo katika mazingira sahihi tuweze kuzungumza. Kikwambia upo katika mazingira sahihi, mnaweza kuendelea kuzungumza. Kuna huyu mwingine anauliza haya magrupu nayatoa wapi? Nadhani nilishaelezea mwanzoni wakati mnaanza kipindi. Mwingine anauliza kwenye professional groups kiongozi, ni kwamba elimu natakiwa kufanya siku ngapi mpaka nije kuintroduce program yangu? Okay, itadepend na wewe unataka kuanza ku make money lini, kwa sababu hivi vyote wewe ndio unakuwa na mpangilio navyo. Mara nyingi mimi groups zangu huwa naanza kuzijaza kuanzia tarehe 1. Kwa hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 5 ni kipindi changu, na ni tarehe 1 mpaka tarehe 10 Tarehe 1 mpaka tarehe 15, sana sana tarehe 1 mpaka tarehe 10 ni kipindi changu cha kuweza kushare masomo na wateja kwenye groups. Nikisha share masomo na wateja katika groups, kuanzia tarehe 10 kuendelea, hicho ni kipindi cha kutoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na program zangu ambazo nazitoa. Kwa hiyo na wewe pia itadepend umeamua kutumia njia ipi. Lakini okay. Mwingine anauliza njia za kuweza kupata clips kutoka kwenye, okay, kwa mtu ambaye unatumia jinsi ya kupata clips kwenye YouTube, kwa mtu unayetumia Android ya kawaida, download application inaitwa TubeMate, itakusaidia kudownload video yoyote YouTube, hata kama ina urefu wa masaa 10 unaidownload vizuri, unaweza ukaipata hizo TubeMates. Kwa watu ambao wanatumia iPhone itakuwa mtihani hapo. Najua sijaweza kufahamu vizuri kwa watu wa iPhone. Inakuwaje mtu kwenye group anachangia sana ila ukimfuata inbox hajibu, inakuwaje mtu kama huyo? Itadipendi na mtu anachangia kitu gani. Kwa hiyo kama anachangia vitu ambavyo vina ni negative, utamfuata kumweleza, lakini kama anachangia vitu ambavyo sio negative basi. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanapenda uwazi zaidi. Kuna mwingine anaweza akawa amekutumia message katika group, ukimfuata inbox kumjibia inbox hakuelewi, anaona kama kuna kitu fulani kinapungua. Kwa hiyo kama amekuuliza katika group, mjibu katika group, lakini pia katika group hapo hapo pale chini comment. Mimi mara nyingi mtu akishanijibu kwenye group namwambia Mr, tunaweza tukazungumza moja kwa moja. Kama changamoto yake naona kabisa hii inatakiwa tuzungumze, namwambia Mr, tunaweza tukazungumza moja kwa moja. Akikujibu yes utamwambia, akikujibu hapana, mwambie kwa nini unahitaji mzungumze moja kwa moja. Nakumbuka kwenye training aliyofanya kiongozi Edisa alielezea vizuri sana umuhimu wa kuweza kuzungumza na mtu moja kwa moja. Umwambie utaratibu wako ni upi ambao unaufuata, kwa sababu ukisema uchati na mteja kwenye grupu peke yake unaweza ukamaliza siku nzima una chati na mteja mmoja. Mwingine anasema unatakiwa uwe na magrupu mangapi kwa uchache? Ili swali bwana, hili nadhani hili litategemea na wewe pia unataka una malengo gani, kwa sababu kuna mwingine ana wateja 10, mwingine wateja watatu. Kwa hiyo itadepend na malengo yako pia. Okay, kwenye group ukiwa unatuma masomo wakiwa hawakomenti chochote unafanyaje? Okay, asilimia zaidi ya 70 ya wateja ukiwa unatumia hizi groups wengi huwa hawareply. Yaani unaweza ukashare masomo kwenye group ya kutosha lakini wasijibu. Ndio maana nimekuambia hapo hapo mwishoni ni vyema sana ukaweza kutengeneza connection nzuri pia nje ya group, inbox au normal text au katika calls, kwa sababu sio kila mtu atakuwa yupo tayari kuweza kuintroduce au kuelezea changamoto yake katika group, na kuna mwingine anasubiria mpaka umfuate ndio aweze kuelezea changamoto yake. Kuna mwingine atakwambia bwana, mimi nakufuatilia sana lakini huwa nashindwa nianzie wapi. Kwa hiyo unapompigia unaweza kuzungumza naye na kwa inakusaidia kuweza ku connect naye vizuri. Yes, nadhani maswali yameisha, sioni maswali mengine. Je, bei ya program unaisema kwenye group leader au mpaka pale mtu akitaka? Kuwa muwazi, mimi program yangu nahitaja kwenye group humo humo, huwa si kwepeshi kwepeshi. Mwelezee tu kwenye. Na uzuri ni kwamba unapotumia njia ya program inakusaidia wewe kuweza kupanga program ambayo unaipenda au unaitaka. Lakini pia njia ya kutumia program katika kutaja bei ni rahisi zaidi. Mimi ninavyo introduce bei katika program kwenye group huwa na introduce program tatu. Nitataja package kubwa, nitataja ya bei ya kati, nitataja na package ya bei ya chini. Nikishataja hizo package namuuliza yeye ana uwezo wa kuweza kuanza kutumia package ipi. Swali ambalo huwa linakuwa linafuata, anauliza tofauti ya hizo package ni ipi? Wewe utaelezea tofauti zake.
Tofauti zangu ambazo mimi nimeziweka katika package zangu ni kwamba package ya kwanza imefocus katika kuboresha mfumo wako mzima wa afya ya mwili, lakini humo humo ndani kunakuwa included product, kunakuwa included na virutubisho au lishe zinazokusaidia kusafisha taka mwili. Programu ya pili inasafisha taka mwili, lakini unapata na supplements, na unapata na baadhi ya virutubisho ambavyo vinafanya kazi katika mifumo fulani ya mwili. Lakini program ya tatu labda unaweza ukazungumzia hii imefocus katika changamoto yako peke yake, haihusishi masuala ya kusafisha taka mwili na kadhalika. Kwa hiyo itadepend na wewe group yako ina watu aina gani na unaamua kufanyaje. Okay. Kwenye kuintroduce bei, jamani, kuna art ya kuintroduce bei kwa mteja. Unapo introduce bei kwa mteja, hakikisha mwishoni pale kuna swali linafuata. Sawa? Hilo swali ambalo linamtaka yeye aweze kujibu. Mara nyingi mimi huwa nikimtumia price mteja, swali litakalofuata nitaweza nikamuuliza unapatikana wapi? Na naweza nikamuuliza kwani sana sana swali ambalo huwa namuuliza naweza nikamtajia package yako ambayo unaweza kuzitumia ni hizi hizi na hizi. By the way, unapatikana maeneo gani kwani kwa sasa? Lengo ni atoke kwenye kufikiria product, tuanze kudiscuss namna gani yeye ataenda kupata bidhaa yake kwa maeneo aliyopo. Swali jingine labda ambalo naweza nikamuuliza, nikaweza nikazimention zile package zile tatu, nitamleta kwenye swali ambalo litafuata pale chini, ni programu gani ambayo yeye atapenda kuweza kuzitumia katika hizo tatu. Tunahama kwenye kujadili product, tunahama katika kujadili bei ya bidhaa, tunaenda kujadili kitu kingine tofauti. Kwa hiyo kwenye kutaja product, yani bei ya product, ni vizuri sana uweze kujua hata kutaja hiyo bei ya hizo package zako. Unapokuwa na group unakutana na group lako likawa professional, lakini kuna wale sawa wanaotaka kujua hiyo program yako. Yaani ukisema virutubisho wanataka wajue ni virutubisho gani. Je, unawezaje? Okay. Nimeelezea vizuri pale mwanzoni kwamba ninavyo introduce mimi program, ninavyomtajia mteja program, namwambia program yangu ina include virutubisho lishe, ina include mwongozo wa mazoezi, ina include vyakula. Sasa kwenye upande wa akitaka kujua ni virutubisho au ni nini, nakuja na pale chini na namalizia kufanya closing. Nitakapokusikiliza nikaelewa changamoto yako ni ipi, then nitakushauri katika programu yako utakayoipata, kama utatumia virutubisho peke yake, mazoezi pamoja na mwongozo wa vyakula, au changamoto yako au ukubwa wa changamoto yako au udogo wa changamoto yako, utahitaji tu nikupe mwongozo wa kutumia labda guidance ya vyakula peke yake au guidance ya mazoezi peke yake. Kwa hiyo nitatamani nikusikilize zaidi. Lengo ni kwamba ni kumtoa kwenye grupu asiweze kuniletea hizo stori za kutaka kujua bidhaa na nini na nini. Kwa hiyo kitakachofuata namwambia ili nikusikilize na nikuelewe vizuri, naomba tuzungumze moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye kuzungumza moja kwa moja hapa ndo nitakapo akitaka kujua sasa ni bidhaa gani zipo ndo nitaweza lakini katika kumtajia hizo bidhaa nitafuata vile vile kwenye upande wa package. Nitaelezea kwenye upande wa virutubisho, tunavyo virutubisho labda vya makundi matatu. Virutubisho ambavyo nitakupatia ni vile vya mfumo wa kimiminika ambavyo vitakusaidia katika kusafisha taka mwili na kuboresha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, vya mfumo wa vidonge, lakini pia na vya mfumo labda wa unga. Hivyo mara nyingi sana mtu mwenye changamoto kama hizo ukishaelezea akakuelewa vizuri, hata huwa hawataki kujua ni bidhaa gani, wao wanataka kujua ni namna gani wanaenda kusaidika na kuondokana na changamoto. Naomba utukumbushe kuhusu hiyo app inayotumia kudownload. Okay, application inaitwa TubeMate. Nadhani nimeitaja hapo. Application inayotumika, okay. Yes. Nadhani hakuna swali jingine. Naomba nifunge maswali.
Yes, sioni kama kuna swali jingine hapa chini ambalo limeulizwa swali jambo lolote. Sijua kama kiongozi upo, nadhani nimekamilisha training yangu.